Wacha tuweke mikono pamoja
As we welcome our viewers who are watching us from home.
tunapokaribisha wanaotutazama.
Amen.
Amen.
Welcome so much.
Karibuni sana.
The Lord bless you.
Mungu awabariki.
By the end of this service, you shall never remain the same.
Kwa mwisho wa ibada hii hautasalia sawia kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Let's open together from the book of Isaiah.
Wacha tuweze kufungua pamoja nasi katika kitabu cha Isaia.
Isaiah chapter number 64.
Isaia 64.
Chapter number 64, the book of Isaiah.
Kitabu cha Isaia mlango wa 64.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen, amen, amen.
If you are there, say amen.
Kama uko mahali pale sema amen.
If you are not yet there, you say pole sana.
Kama hujakuwa mahali pale then you say sorry.
Amen.
Amen.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
I'm doing a series of the teachings
Nitafanya mafululizo ya mafundisho
on the subject
kwa ujumbe
provoking heavens to speak on your behalf.
kuchochea mbingu ikaweze kusema kwa niaba yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Provoking heavens to speak on your behalf.
Kuchochea mbingu ikaseme kwa niaba yako.
Amen.
Amen.
And today, I'm going to share on a subtopic under the great topic
Na leo ninaenda kusema kwa ujumbe mfupi na kwa ujumbe ambao ni mkuu
that is under this major topic,
ambaye yuko kwenye ujumbe huu mkubwa.
provoking the divine intervention.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Isaiah chapter number 64.
Isaya mlango wa 64.
Amen.
Amen.
Oh, that thou would rend the heavens, that thou wouldest come down, that the mountains might flow down at thy presence.
Mlango wa 64 wa Isaia mstari wa kwanza, laiti ungepasua mbingu na kushuka ili milima itetemeke mbele zako, kama vile mto uchomapo vichaka, kama vile moto uchomapo vichaka na moto uchemshapo maji, ili kuwajulisha adui zako jina lako, mataifa watetemeke mbele zako.
When thou did terrible things which we looked not for, thou comest down, the mountains flow down at thy presence.
Ulipofanya mambo ya kutisha tusiyoyatazamia, ulishuka milima ikatetemeka mbele zako.
For since the beginning of the world, men have not heard, nor perceived by the ear, neither hath the eye seen, O God, beside thee, what he has prepared for him that waiteth for him.
Mstari wa 4, maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu ile utendayo mambo kwa ajili yake umngojai.
Praise the Lord. What is divine intervention?
Bwana, je, mwingilio wakati wa kiungu ni nini?
Hallelujah.
Haleluya.
Divine intervention is where divinity or the Godhead,
Mwingilio wakati ni mahali uungu ama utatu.
Utatu. Praise the Lord.
Haleluya.
Is where divinity or Godhead
Ni mahali uungu ama utatu
cooperates with humanity.
inashirikiana.
Is where godliness,
Ni mahali uungu,
divinity, omnipotence
ukuu
meets with humanity.
inakutana na ubinadamu.
Praise the Lord. God wants you to arise, or he wants to intervene in your situation.
Mungu anataka uinuke ama aingilie kati katika hali zako.
Prophet Isaiah says,
Nabii Isaia anasema
if, oh God, you will render heavens,
ikiwa Mungu
fungua, hallelujah, and pour down
utafungua mbingu, haleluya, na kushuka chini
your very presence, hallelujah, who will stand?
uwepo wako, haleluya, ni nani atasimama?
And he continues to say,
Na anaendelea Mungu hawezi kujifanyia kazi mwenyewe.
He wants your attention.
Anataka umakinifu wako,
He wants your contribution.
anataka mchangio wako,
He wants you to provide a base for him to work for you.
anataka utengeneze mahali ambapo atafanya kazi pamoja nawe.
In the history of the Bible, there is nowhere in the Bible where God came down by himself
Katika historia ya Biblia hakuna mahali popote katika Biblia alikuja akashuka chini mwenyewe
without being provoked.
pasipo kuchochewa.
How can we provoke God?
Je, tutamchocheaje Mungu?
How did the people in the Old Testament provoke God?
Jinsi gani watu wa Agano Jipya walimchochea Mungu?
The Bible says Abraham had a voice.
Biblia inasema Abrahamu akasikia sauti.
When he had a voice, he told him, Abraham, get out of your land,
Aliposikia sauti akamwambia Abrahamu, toka katika shamba lenu,
out of your people, from the house of your father and your mother.
toka kwa watu wako, katika nyumba ya baba yako na mama yako,
Go to a place I will show you.
enenda mahali nitakuonyesha.
And God kept quiet.
Na Mungu akanyamaza,
And he gave the promises.
akapeana ahadi, akasema
He said, I will give you a son.
nitakupa kijana mwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
And he said, with the blessings, I will bless you.
Na akasema na baraka nitakubariki, atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani,
Whoever blesses you, I will bless him. Whoever curses you, I will curse him. I will make your generation great.
nitafanya kizazi chako kuu.
And God kept quiet until Abraham, he was wandering in the wilderness.
Na Mungu akanyamaza. Na hadi Abrahamu alikuwa anagaagaa kule jangwani,
He did not see the promises of God.
hakuona ahadi za Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He did not see the promises of God
Hakuona ahadi za Bwana
come to reality.
ikitimia.
At one point, he found himself a beggar.
Wakati moja akajipata akiombaomba,
He found himself selling his wife in Egypt.
akajipata anauza mke wake kule Misri.
But when he came back, the Bible says, and Abraham built an altar.
Lakini aliporejea, Biblia inanakili, na Abrahamu akajenga madhabahu.
When he built an altar, the Bible says he went ahead and provided a sacrifice.
Alipojenga madhabahu, Biblia inanakili, akaenda mbele akatoa dhabihu.
When he provided a sacrifice, the Bible says he lifted up the eyes to the heaven.
Alipotoa dhabihu, Biblia inanakili, akainua macho yake mbingu, akachochea mbingu, akachochea mbingu, akachochea mbingu.
He provoked the heavens. He provoked the heavens. He provoked the heavens. Abraham did something.
Abrahamu alifanya kitu.
After doing something, he provoked the heavens.
Alipofanya kitu, akachochea mbingu, na Biblia inanakili,
And the Bible says a voice was heard from heaven, and it declared that Abraham is a father of fathers.
sauti ikasikika kutoka mbingu na ikatangaza, Abrahamu yeye ni baba wa mababa. Hey.
The heavens cannot speak
Mbingu hazitaweza kutoa sauti hadi uweze kuchochea.
unless you provoke them. And if heavens have not spoken, hallelujah, you will live in frustration.
Na wakati mbingu haijanena, haleluya, utakaa katika shida.
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord.
Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe.
When before Jesus came,
Kabla Yesu kuja, Biblia inanakili, hakukuwa na ndoto, hakukuwa na maono,
the Bible says that there were no dreams, there were no visions, there were no voice of God.
hakukuwa na sauti ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And Jesus, before Jesus was coming now, Angel Gabriel came
Kabla ya Yesu kuja, malaika Gabrieli akaja
and he announced the coming of Jesus.
akatangaza kuja kwake Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And these guys were in the temple.
Na hao watu walikuwa kwenye hekalu, walikuwa kwenye madhabahu, walikuwa wanamwabudu Bwana, na Mungu akanena.
They were on the altars. They were worshiping God. And God spoke. God cannot speak where there's no altar.
Mungu hawezi akanena mahali hakuna madhabahu.
Ah! Tell your neighbor, neighbor,
Ambia
Of praise.
Wacha tupeane dhabihu ya sifa.
Why do we call it a sacrifice of praise?
Wakati unampa Mungu sifa za kuabudu, wakati mwingine
Sometimes you may feel like you don't want to worship.
unasikia kwamba hausikii kuabudu,
You may feel like you don't want to speak.
hujisikii kuongea,
You may feel like you don't want to praise.
hujisikii kusifu,
But you give a sacrifice of praise because he is Yahweh.
lakini unatoa dhabihu ya sifa kumsifu Yawe, kwa sababu yeye ndiye Yawe.
Because he is Yahweh. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Isaiah is crying.
Isaia analia.
Isaiah is a prophet.
Isaia ni nabii.
A prophet cannot prophesy without the heavens backing him.
Nabii hawezi kutoa unabii pasipo mwingilio wa mbingu.
A preacher cannot be effective unless heavens are backing him.
Mhubiri hawezi kuwa sawa kama mbingu haitakuwa kinyume yake.
An evangelist cannot be effective unless heavens back up him.
Wainjilisti watakuwa sawa kama mbingu haitakuwa pamoja nao.
And I came to declare to you the reason as to why you are not effective is because maybe you do not have the backing of heavens.
Nimekuja kukutangazia sababu ya wewe kutokuwa sawa, kwa sababu hauna kustiriwa na mbingu.
Hallelujah.
Haleluya.
You need the backup of heaven.
Unahitaji kustiriwa na mbingu.
Touch your neighbor and say, neighbor, you need the backup of heaven.
Ambia jirani yako, jirani, unahitaji kustiriwa na mbingu.
You need the backup of heaven.
Unahitaji kustiriwa na mbingu.
You need the backup of heaven.
Unahitaji kustiriwa na mbingu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus was a normal person.
Yesu alikuwa mtu wa kawaida.
Jesus was a normal boy.
Yeye alikuwa kijana tu.
But one day,
Lakini siku moja
the Bible says he went to John the Baptist.
Biblia inanakili akaenda kwa Yohana Mbatizaji, akaenda kwenye mto wa Jordani.
He went at the river Jordan. Why did he go there?
Kwa nini alienda mahali pale?
He went to be baptized.
Alienda kubatizwa.
Why baptism?
Kwa nini abatizwe?
Hallelujah.
Haleluya.
He went to receive a seal.
Alienda kupokea muhuri.
Hallelujah.
Haleluya.
For the mission he has been called to do.
Ya huduma ambayo ameitiwa kwayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now look at this.
Angalia hii.
When he took a step, he arrived at the Jordan.
Wakati alichukua hatua akafika kule mto wa Jordani.
Hallelujah.
Haleluya.
When John saw him,
Wakati Yohana alimuona, akawacha kila kitu.
he stopped everything. Why?
Kwa nini?
Because there was a connection with the heavens.
Kwa sababu kulikuwa kuna mawasiliano ya mbingu.
And he said, behold, the Lamb of God who taketh away all our sins.
Na akasema, tazama mwana kondoo wa Bwana achukuaye dhambi zetu zote.
Hallelujah.
Haleluya.
And when Jesus, his feet touched the water,
Wakati miguu ya Yesu ilipokanyaga kwenye maji, Biblia inanakili mbingu zikafunguka na sauti ikasikika.
the Bible says, the heavens opened and the voice was heard. What was the voice?
Sauti ilikuwa ni gani?
This is my son, whom I am well pleased.
Huyu ni mwanangu anipendezaye.
Hallelujah.
Haleluya.
I am well pleased in him.
Nimemfurahia.
You need the backup of heaven.
Unahitaji kustiriwa na mbingu.
You cannot be effective in marriage.
Hautakuwa sawa katika ndoa, utang'ang'ana katika ndoa
You will struggle in marriage if you don't have the backup of heaven.
kama mbingu haitakutetea.
Why?
Kwa nini?
Marriage is not your idea.
Ndoa si mawazo yako,
Marriage is God's idea.
ni mawazo ya Mungu.
The Bible says in the book of Genesis chapter 2 and verse 8,
Biblia inasema, Biblia katika kitabu cha Mwanzo 2:8, na Mungu akaona si vizuri kwa mtu kuwa peke yake,
and God saw that it was not good for a man to be alone. You did not marry because you felt like you needed a wife.
au kuwa tu kwa sababu ulijihisi kuwa na mke,
Because it is an agenda of God.
kwa sababu ni mpangilio wa Mungu.
Praise the Lord.
Haleluya.
Lift up your right hand and say, my Father, my Father,
Inua mikono yako ya kiume na useme, baba yangu, baba yangu,
I want to walk in the agenda of God.
nataka kutembea katika mapangilio ya Mungu.
I want to walk in the agenda of God.
Nataka kutembea katika mpango wa Mungu.
Say like you mean it, my Father, my Father,
Sema kwa kumaanisha, baba yangu, baba yangu,
I want to walk in the agenda of God.
nataka nitembee katika mpangilio wa Bwana.
Now put down your hand.
Weka mikono yako chini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When God intervenes in your life,
Wakati Mungu anaingilia kati katika maisha yako,
I said when God intervenes in your life,
nimesema wakati Mungu anaingilia kati katika maisha yako, jambo alama ya kwanza,
point number one, all the enemies of your soul and destiny will scatter.
maadui wako wa moyo wako na hatima yako wanasambaratika.
Hallelujah.
Haleluya.
I Your life,
Wakati Mungu anaingilia kati katika maisha yako,
all the enemies of your destiny,
maadui wote wa hatima yako, haleluya,
hallelujah, and the enemies of your soul,
na maadui ya nafsi yako watasambaratika.
they will scatter. What does Psalm 68 verse 1 says?
Zaburi 68
Mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza inasema nini?
The Bible says, arise, O Lord.
Biblia inasema, inuka e Bwana, inuka e Bwana, inuka e Bwana,
Arise, O Lord. Arise, O Lord, and let my enemies be scattered.
na wacha maadui wangu wakasambaratike.
I want you to say with me, say, arise, O Lord.
Nataka useme pamoja nami, sema: Bwana inuka, inuka Bwana, inuka Bwana,
Arise, O Lord. Arise, O Lord. Let my enemies be scattered.
wacha maadui zangu wasambaratike, maadui wa nafsi yangu,
The enemies of my soul, the enemies of my destiny, let them be scattered.
maadui wa hatima yangu, wacha wasambaratike.
When heavens are rendered open,
Wakati mbingu zinafunguliwa,
your enemies will scatter.
maadui wako watasambaratika.
Hallelujah.
Haleluya, watasambaratika.
They will scatter. The Bible says they come in one way, but they shall go in 7 different directions.
Biblia inanakili, wanakuja kwa njia moja, wataenda kwa njia saba tofauti.
I am waiting for a time.
Ninaongojea siku,
I am waiting for a time for those who said you are good for nothing.
ninaongojea siku ambao walisema ya kwamba wewe ni bure.
And they see what I have turned into.
Waone jinsi nimegeuka kuwa.
One day, I will sing a song of Sarai,
Siku moja nitaimba wimbo wa Sarai,
the woman who was barren, has children, the one who was regarded useless,
yule mwanamke ambaye alikuwa tasa, ako na wana. Wakati yule ambaye alikataliwa,
childless,
ambaye alikuwa hana mwana,
is now nursing.
sasa analea.
That is a new song.
Hiyo ni wimbo mpya.
When the heavens are opened
Wakati mbingu zimefunguka
and they back you up.
na wanakukustiri.
Hallelujah.
Haleluya,
Blessed be the name of Jesus Christ.
jina la Bwana libarikiwe.
Your enemies shall be scattered.
Maadui wako watatapanyika,
Your enemies shall be scattered.
maadui wako watatawanywa, maadui wako watatawanywa.
Enemies shall be scattered. I want you to close your eyes and look at your enemies.
Nataka ufunge macho yako na utazame maadui wako
And laugh at them and say, my enemies, you are scattered.
na ucheke na uambie kwamba maadui zangu mumetawanywa, mumetawanyika,
My enemies, you are scattered. You are not going to frustrate my efforts.
hamtaweza kutesa nguvu zangu,
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
When God intervenes in your life,
Wakati Mungu anaingilia kati katika maisha yako,
there is a restoration.
kuna uvuvio, kuna urejesho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is a restoration.
Kuna kurejeshwa.
The Bible says in the book of Jeremiah, chapter number 27 and verse number 22, the Bible says God is speaking.
Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia mlango wa 27 mstari wa 22, Biblia inasema Mungu ananena,
He's speaking to the exiles who are being taken to Babylon.
anaongelesha mateka ambao wamechukuliwa matekani kwenye Babiloni, na anasema
And he said, I, the Lord, declare, I am taking you to Babylon
mimi Mungu nimetangaza, nimewachukua kwenye Babiloni
under the king Nebuchadnezzar.
katika chini ya mfalme Nebukadneza,
But a time is coming,
lakini kuna wakati inakuja
I will restore you back
nitawarejesha tena katika nchi yenu.
into your land. Some of you have been displaced, have been misplaced, have been misinterpreted.
Wengine wenu mumeondolewa, hamujaelewa, watu hawajawaelewa.
Hallelujah.
Haleluya,
Mumeeleweka vibaya.
mumeeleweka vibaya. Asante.
Hallelujah.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of Jesus. But God is promising something.
Lakini Mungu anaahidi kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
When God intervenes, when heavens open, my brother,
Wakati Mungu anaingilia kati, mbingu zinazofunguka, ndugu yangu,
restoration is sure.
urejesho basi ni wasiwasi.
Restoration is sure.
Urejesho ni wasiwasi.
Tulipoteza nyakati zetu,
We wasted our years
tulipoteza nyakati zetu katika ulevi, katika pombe.
in drinking, in alcohol. The Lord is saying, when heaven speaks and you hear the voice, restoration is sure.
Mungu anasema wakati mbingu zitanena na unakaposikia sauti, urejesho ni waziwazi.
If you believe me, say amen.
Kama unaamini sema amen.
I came to declare on this altar,
Nimekuja kutangaza katika madhabahu haya, kama mimi mtumishi wa Mungu ninatangaza katika madhabahu haya,
if I am a man of God, I declare on this altar, any money
pesa yoyote ambayo ilipotea kwa pombe,
that was lost in alcohol, I declare a restoration.
ninatangaza urejesho.
I am calling the heavens to speak on your behalf so that you may be restored.
Ninaitisha mbingu inene kwa niaba yako ili ukaweze kurejeshwa.
Be restored in Jesus' name.
Urejeshwe kwa jina la Yesu.
You lost your family.
Ulipoteza familia yako,
Be restored in Jesus' name.
urejeshwe kwa jina la Yesu.
You lost your name.
Ulipoteza jina lako,
You lost your identity.
ukapoteza utambulisho wako.
May your identity be restored in Jesus' name.
Wacha kitambulisho yako irejeshwe kwa jina la Yesu.
Lift up your right hand and say, my Father, my Father,
Inua mkono kuume na useme, baba yangu, baba yangu,
everything I have lost,
kila chochote nimepoteza ninarejesha sasa, ninarejesha sasa, ninarejesha sasa, narejesha sasa, narejesha, narejesha, narejesha kwa jina la Yesu.
I restore. I restore now. I restore now. I restore. I restore. I restore. I restore my health in Jesus' name. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says, the Lord appeared in the book of Deuteronomy, I think chapter number 18 and verse 10.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Kumbukumbu 18 mstari wa 10.
18, Deuteronomy 18
Kumbukumbu 18
and verse number 10.
mstari wa 10.
Deuteronomy chapter number
Kumbukumbu la Torati
18 and verse number 10. Where are you, Deuteronomy?
18:10. Kumbukumbu uko wapi?
Chapter 18 and verse 10.
Mlango wa 18:10.
The Bible says, there shall not be found among you anyone that maketh his son or his daughter to pass through the fire, or useth divination, or an observer of times, or an enchanter, or a witch.
Biblia inasema isionekane kwako mtu apitishaye mwanaye au binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala msihiri.
Hey. Hey. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have some of us, because of the challenges we underwent, we found ourselves into the wrong hands.
Kuna wengine wetu kwa sababu ya changamoto tunapitia, tunapatikana katika mikono mbaya.
People who call themselves Basari,
Watu ambao wanajiita basa,
people who call themselves they are willing to help.
ambao wanasema wako tayari kusaidia
Then they passed you into some terrible things.
na wakupitishe kwa mambo ya mshangao.
The Bible says there are some who pass through the fire.
Biblia inasema kuna watu ambao wanapitishwa kwenye moto,
Some of them through enchantment, some through witches.
wengine katika hali ya kufu.
Niliambiwa na dada mmoja mahali kama ya kwamba alienda akafanyiwa vituko, maana alikuwa na shida.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akanyoa nywele yote yake ya mwili, kila sehemu akitoa, na akapeana kwa mikono. Na huyo mtu alikuwa anajiita mtu wa Mungu, alikuwa na Biblia kubwa ambaye ameishika upside down. Look at that.
Tazama hiyo.
Akachukua hizo nywele zake zote akachanganya na uchawi wake, wakaweka kwenye piece ya nyungu, alafu wakaweka moto na wakachoma. Walipochoma wakachukua ile jivu na wakakoroga na madawa na maji mengine, halafu huyo dada akakunywa mengine na nyingine akawekewa kwa mapua.
Mwingine akapewa kwenda kuoga in the name of looking for a child
kwa jina ya kutafuta mwana, kwa sababu hakuwa na mwana.
because she was childless. I came to declare, even though you pass through such like a process, I am praying for a restoration.
Nimekuja kutangaza licha ya kwamba unapitia katika hali kama hiyo, ninaomba kwa urejesho, rejesho.
Restoration. You did not know, but today I declare, may you be restored in Jesus' name.
Au kujua, lakini leo natangaza wacha urejeshwe kwa jina la Yesu.
When God intervenes in your life,
Wakati Mungu anaingilia kati katika maisha yako,
there is deliverance.
kuna ukombozi, kuna ukombozi.
There is deliverance. The theme of the year says,
Ujumbe wa mwaka huu
it says in Obadiah chapter 1 and verse number 17,
inasema kitabu cha Obadia 1:17 inasema,
it says, upon Mount Zion,
katika mlima Sayuni,
upon Mount Zion,
katika mlima Sayuni
there is no mountain that is found in the valley.
hakuna mlima inapatikana katika tambarare.
In other words, you are being told to lift up your eyes.
Kwa maneno mengine, unaambiwa inua macho yako, haleluya,
Hallelujah. For a divine intervention.
ili kwa mwingilio wa kiungu katika mlima Sayuni
Upon Mount Zion, there shall be found what?
hakutakuwa na nini?
There shall be found what?
Itapatikana nini?
Deliverance.
Kutapatikana urejesho, ukombozi, ukombozi
Deliverance. Deliverance. And holiness.
na utakatifu,
And the house of Shalom.
na nyumba ya Shalom.
Hey, put there your name.
Hey, weka jina lako
And the house of,
na nyumba ya
someone is not saying it.
mtu ajesema,
The house of,
na nyumba ya nani?
hallelujah.
Haleluya.
You say like you mean it.
Sema ukimaanisha nyumba ya nani?
The house of shall possess their possessions.
Watamiliki milki zao.
It is a season of possessing.
Ni nyakati ya kumiliki.
You cannot possess, hallelujah, without the divine intervention.
Hautamiliki. Haleluya. Kama utakuwa na mwingilio wa kiungu,
Unless God speaks,
kama Mungu hatanena,
you will not possess.
hautaweza kumiliki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Some of us,
Wengine wetu
we are entangled in things we don't understand.
kuna vitu ambazo tumejizinga kwayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Some of us have been entangled in drunkenness.
Wengine wetu wamejizinga katika ulevi.
You love the Lord, but you cannot afford to leave this thing.
Unapenda Mungu lakini umeshindwa kuacha hizi mambo.
You need a deliverance.
Unahitaji ukombozi.
Hallelujah.
Haleluya.
And God has spoken here.
Na Mungu amenena hapa ya kwamba katika mlima Sayuni kutakuweko na ukombozi.
Upon Mount Zion, there shall be deliverance. Upon looking up on the heavens, when heavens open, when heavens are rendered open, and the voice has spoken,
Unapotazama mbingu, wakati mbingu zinafunguka, wakati mbingu zinapasuliwa na kufunguka, na sauti inene. Hey.
the voice has spoken.
Sauti imenena.
Brethren, strive in your prayer
Wandugu, ng'ang'ana katika maombi,
that God responds and he speaks.
Mungu aitikie na anene.
Don't be a babbler in your prayer.
Usiwe mtu tu wa kusema maneno mingi katika maombi.
Connect with the heavens.
Unganika na mbingu,
It brings a difference in your life.
inaleta utofauti katika maisha yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You need a deliverance.
Unahitaji ukombozi.
Some of you,
Wengine wenu
their life
maisha yao
is marred with a lot of misfortune.
imechanganyika na vitu na bahati mbaya, mikosi.
Because you need a deliverance.
Unahitaji ukombozi.
You need a deliverance.
Unahitaji ukombozi.
I came to tell you, when heavens open
Nimekuja kukuambia, wakati mbingu zinafunguka
and divine intervenes,
na kuweko na mwingilio wa kiungu.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Somebody praise the Lord. You need a deliverance.
Unahitaji ukombozi.
You need a deliverance.
Unahitaji ukombozi.
You need a deliverance.
Unahitaji ukombozi.
You can only have a deliverance when heaven speaks.
Utakuwa na ukombozi wakati mbingu inanena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What happened
Nini ilitendeka
in the book of Daniel chapter number 3 and verse 25?
katika kitabu cha Danieli 3 mstari wa 25?
We find the three Hebrew boys,
Tunapata vijana watatu wa Ibrahim.
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Nini kilitendeka kwa Shadrach, Meshach na Abednego?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They provoked the heavens.
Walichochea mbingu.
They said, King,
Wakasema, mfalme Igwe, ishi milele.
Igwe, live forever. Our God will deliver us from this furnace.
Mungu wetu atatukomboa katika tanuru la moto.
Now, even though he cannot, because he may not,
Na hata hivyo, hata hivyo asipotuokoa, na maana anaweza kukosa.
let it be known unto you, King,
Wacha ijulikane kwako mfalme, hatutainamia miungu.
we will not bow down to the formed image. They provoked heavens.
Wakachochea mbingu,
Heavens stood still.
mbingu zikasimama wima, na ikasema, Mungu akasema
And they said, God said, something is happening down here.
kuna kitu inafanyika chini hapa.
He sent a help from above.
Akatuma usaidizi kutoka mbingu,
He sent his son Jesus Christ
akatuma Yesu mwanaye,
in a typology of an angel.
akamleta kwa mfano wa malaika.
Why did he come?
Kwa nini alikuja?
To bring a deliverance.
Kuleta ukombozi.
Why did the deliverance come?
Kwa nini ukombozi ulitoka wapi?
The three Hebrew boys provoked the heavens.
Wale Waebrania watatu walichochea mbingu.
Brethren, you cannot stand for God
Wandugu, hautasimama kwa Mungu
and God lets you down.
na Mungu akakuachilia.
Thank your neighbor, say neighbor, you cannot stand for God and God lets you down.
Ambie jirani, jirani, hauwezi simama kwa sababu ya Mungu na Mungu akakuacha.
Faith, activate your faith.
Chochea imani yako, chochea imani yako.
You who is at home, activate your faith.
Wewe ambao uko nyumbani, chochea imani yako, chochea imani yako katika nyumba hiyo, chochea imani yako katika hiyo chumba, chochea imani, chochea imani, chochea imani, chochea imani.
Activate your faith in that house. Activate your faith in that room. Activate your faith. Activate your faith. Activate your faith. Activate your faith. Tell God, I am here.
Ambia Mungu, niko hapa, ninakuhitaji.
In my work for you. Change the direction. Change the direction of that family. In the name of Jesus.
Ambia hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ninaamini mtazamaji wangu umebarikiwa na kipindi ambacho kimepita. Ninashukuru Mungu kwamba ulikuwepo na ukakuwa wa baraka, na mambo haya hayawezi kuwezekana kama hujapeana maisha yako kwa Kristo. Pengine hujapeana maisha yako kwa Kristo, ningependa nikukaribishe ukapeane maisha yako kwa Kristo. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Siku ya leo napeana maisha yangu kwako, unitawale, uniongoze. Mimi kuanzia sasa ni mtoto wako, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mtazamaji, wacha nikuombee. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye amepeana maisha yake kwako, kwamba ninaomba ukamuhifadhi, ukamuinue hadi siku utakaporudi, parapanda itakapolia, ili awe mmojawapo ambaye atakulaki katika jina la Yesu. Mtazamaji wangu, nasema asante, nataka kukaribisha tena. Kwa jina langu ninaitwa Mchungaji Shannon Juma Watila, mchungaji wa kanisa la Life Source International Church. Kanisa letu pengine ukitaka kutufikia linapatikana katika mji wa Butere, ambayo iko mkabala na kituo cha polisi cha Butere. Utatupata kwa jumba linaitwa Salwa Plaza, first floor. Hapo utakapoingia utatupata pale, najua utabarikiwa. Ibada yetu inaanza saa 3 asubuhi kwa maombezi na main service inaanza saa 4 kamili. Najua ukifika utabarikiwa. Kama unahitaji maombi, utapata kuelekezwa, unataka ushauri, utaweza Kutupata kwenye nambari ya simu ambayo iko chini ya screen yako, na pia email address ambayo pia iko chini ya screen yako ya runinga yako, na najua Mungu atakubariki. Na pia kama unataka kusupport hii huduma, pia unaweza kutufikia na kupiga hiyo namba ambayo iko chini ya screen yako, na tutakuelekeza vile utaweza kusupport hii huduma. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuwa mtazamaji mwaminifu.